Unavyomzungumzia kwanza. Unajua kuna vitu vingine tunavyovizungumza lazima wewe mwenyewe uwe unatumia akili. Lazima utumie akili. Unamzungumzia saizi Platinum, wewe Wakazi unamzungumzia saizi Platinum. Wewe Platinum level yenyewe yupo. Ndio maana hata juzi aliongea Diamond kwamba mimi watu wengi wananiona kama vile nafanya upumbavu. Mimi hapa kama ninachoongea labda mimi nawakosea watu lakini hawajui. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa unamzungumzia Platinum kwamba ni mtu ni maarufu, sio mtu bora. Sio kweli, huo ni uongo. Platinum ni mtu bora na atazidi kuwa bora na ndio maana yuko kwenye hiyo level aliyofika. Saizi anatuwakilisha yeye Platinum saizi. Sio wewe Wakazi. Umeona? Ni Wakazi na unafanya tu muziki lakini angalia level alipo Platinum. Pengine na wengine waliowasaidia yuko sehemu ipi? Sasa unapobishana naye unakuwa ni vitu vya, yani niseme ni vitu vya kipumbavu. Unabishana na Platinum. Unabishana na Diamond saizi kweli? Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Ni chuo cha mziki kile mnajifunza.
Ya, maana hatuwezi, mimi siwezi nikasema sasa hivi nikusikilize sijui nani. Tunachokitaka sisi sasa hivi tuone mafanikio yako wewe, unafanya muziki wako umefikia wapi, na sisi tunajifunza kupitia wewe, wewe umefika wapi na umepita njia ipi, umepita njia ipi, ili na sisi tupite njia zako wewe. Ina maana sasa hizi ukiangalia wasanii wengi, unashangaa msanii anatamani awe kama Diamond au anatamani aingilie hata WCB pale. Yaani anatamani afike level zile. Yaani kuna level fulani ambazo unatamani ufike, lakini ukiziangalia kwa after shot niseme hakuna haja kwanza kumzungumzia Diamond hivyo.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Labda kama kuna neno la mwisho nataka kushare na mashabiki wako, hasa kuhusu mziki wako, kuhusu harakati zako kwa ujumla, mashabiki wako hapa mjini, mashabiki wako wa Mbeya, Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla.
Mimi cha kuambia kitu kikubwa, kwa sababu unajua wamesikiliza sana hii interview, na kitu kikubwa ambacho nawaomba wao kama wao waingie tu YouTube. Unajua mimi na EP yangu ambayo ndio ya Fao First After Over, hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwepo na hiyo 4 ambayo Favor of Africa, ambayo ndo mwisho wa siku Mondi akawa ameshanitangulia amefanya hiyo ya 4 ambayo ya kwangu ndo Favor of Africa. So sasa hivi nina ya kwangu ambayo nimeifanya ambayo ndo hiyo hapo First After Over. Hiyo hapo ni EP yangu ya nyimbo 5. Nyimbo ya kwanza ndo hiyo. Wewe ukiandika tu Pengo MC YouTube, kwenye YouTube yangu channel yangu mimi unaandika Pengo MC. Ukiandika tu Pengo MC zinakuja pale nyimbo zangu zote, EP zote utaziona pale, na video ambazo nimeziachia utaziona, na zingine utaziona. Ila nadhani ndani ya siku kadhaa za mbele tunazidi kuachia hizo video zingine. Kwa hiyo ukitaka kunifuata Instagram unaandika Pengo Official unanikuta pale. Nakuwa ni mtu wa kwanza kabisa pale unaniona.
Bwana, asante sana. Sema shout out kwa wote waliotusikiliza, na tulikuwa na Pengo MC.
Ya, pamoja sana, pamoja sana yani.